Karibu katika Movie Recap. Usisahau kusubscribe chaneli yangu kama Cruz Mastory. Leo hii nakuletea mzigo wa hatari zaidi. Huyu binti ni vampire na kazi yake ni kunywa damu za watu. Kazi yake ni kunywa damu za watu tu. Usiku huwa anajiuza na ukimnunua jua umenunua kifo. Yeye kazi yake ni watu ambao wanajiuza mitandaoni. Huyu binti anafahamika kama Charlie. Yeye ni mwanadada ambaye anajiuza mtandaoni, ila ukimnunua yeye haji kukupa chochote zaidi ya kuja kunywa damu yako zaidi. Yeye anapenda damu na yeye ni vampire. Mchana huaga haonekani, ila muda kuonekana ni usiku tu. Ameshaua watu wengi zaidi ya 1000 katika jiji hili na bado hajaridhika. Unajua kabisa vampire hawezi kushiba damu. Bibi Charlie alikuwa amekaa tu katika mji mmoja ambao walikuwa wanakaa watu ambao hawana makazi, na yeye ni sehemu ambayo alikuwa anakaa ili kuinda usiku nani atajilengesha kwake ili aweze kupata damu. Huyu ni vampire zaidi na huyu ni vampire hatari sana. Bibi anaitwa Charlie. Ni bibi wa kike tu mdogo mdogo, ila shughuli yake na balaa lake basi ni zito zaidi. Alikuwa amekaa zake tu anapunga zake upepo pembeni kwa masela zake ambao walikuwa ni homeless, yani ni watu ambao hawana makazi. Leo hii amepata mwaliko mmoja, yani kuna mtu alimrequest kwenye simu, unajua tena malaya, kwamba alikuwa anajiuza na alikuwa anajongea mdogo mdogo kwenda kwa mtu ambaye tayari ameshamnunua ili aweze kuketi naye usiku huu wa leo, yani kulala naye usiku wa leo. Alivyoona tu test imeingia kwenye simu akajua tayari kazi inabidi ianze. Hapo hapo akajiweka sawa, akasema hapa ngoja nikaelekee sehemu. Na huyu bibi anachukua maokoto pamoja na damu yako, yani akuachi salama. Kaeka zake headphone kichwani, mdogo mdogo tu akawa anajongea zake kwenda hadi location aliyotumiwa ili aende akanyanduane, yani akashenyentwe. Ila kufika huku kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa John. John bwana leo alikuwa amebahatika kumnunua bibie. John alifurahi sana kwa kuwa bibie alikuwa ni mrembo sana, afu John anapenda sana vitoto vidogo vidogo. Kwa hiyo John akawa ameona kabisa hapa leo ni siku yake itaenda vizuri zaidi. Alikuwa anamsifia sana, anasema binti wewe ni mzuri sana, vivyo ni mdogo mdogo, mimi napenda mabinti wadogo wadogo kama nyie, na leo nimefurahi sana wewe kuja hapa magetoni. John asichokijua kwamba hiki ni kifo kimekuja mbele yake, ila yeye anajua kwamba ni bahati kabatika kupata mwanadada mdogo mdogo ili aweze kumburudisha usiku. Kumbe John alikuwa anakosea na alikuwa amekialika kifo usiku, yani leo John amekialika kifo nyumbani kwake. Leo mwanadada akaweka headphone chini na pale pale akamwambia kwamba ngoja nijiandae then tuendelee na kazi. Binti akatoa vipakeji vidogo vidogo na akazuga kama anaweka viatu. Kumbe ili hivi vipakeji kazi yake ni kuweka damu, yani mchana yeye anakuwa na bando lake la damu la kunywa siku nzima. Na hapa kazuga kama anaekea vitu. Kumbe jamaa alikuwa juu, akaona tu John akawa anamwangalia binti akajua ni anajiandaa tu. Binti baada hapo kumaliza kujiandaa akamtazama John na pale pale binti akapanda kitandani. Kumbe John kifo kinamkaribia. Yeye alijua tu ni sehemu ambayo anaenjoy, akawa amejilegeza. Binti akawa anamwangalia vizuri, kumbe anatafuta shingo ilipo ili aweze kumng'ata. Pale John alivyokuwa amelegea, binti moja kwa moja hakupoteza muda akamng'ata John. John alivyosimama kwa nguvu kupambana na yule binti hakuweza, kwa kuwa ni vampire mwenye nguvu, mwenye kasi, na yule binti aliweza kumaliza yule jamaa John. Sasa Charlie ameshamaliza kazi yake, anatoka hivi, jua lilikuwa limeshaanza kuchomoza, yani asubuhi imekaribia. Ilibidi akimbie haraka ili mradi asiweze kufa, kwa sababu akichelewa tu kidogo basi kifo kitamwandama. Unajua mavampire, najua ni vitu ambavyo vipatani zaidi. Charlie alikimbia mpaka kwenda kwenye kempu, na kwenye kempu huku unajua kabisa ni giza siku nzima. Kwa alikuwa yuko huko anakunywa zake damu, na mchana anapofika anakuwa ameshinda ndani tu, ila ikiingia jioni basi ni muda wake wa kwenda kufanya maokoto. Leo hii jioni ametumiwa message, ila hii message iliyotumiwa bibi Charlie ilikuwa ni message ya location. Akajua kwamba ni moja kati ya wateja zake ambao wanamhitaji aende, bila kujua leo kulikuwa kuna msala mzito zaidi ambao alikuwa hajui ni nini kitachoenda kutokea, kwa sababu yeye alikuwa anataka damu, vile vile anataka maokoto. Ilibidi tu afunge zake safari aende moja kwa moja. Alifuata location mpaka sehemu aliyokuwa ameitwa. Mdogo mdogo binti alikuwa anatembea, akawa anapita mitaani bila kuogopa chochote. Tukumbuke tu kwa sababu huyu ni vampire, kwa hiyo hawezi kuogopa chochote. Alikuwa anatembea kwa kujiamini sana, na alikuwa ni binti mdogo, ila alikuwa anapenda akiwa anatembea basi headphone ziwe kichwani na aweze kusikiliza mziki. Charlie aliteremka moja kwa moja kuifuata ile location ambayo alikuwa ameitwa, na yeye bila kuogopa wala kuhofia chochote akaamua kujongea mdogo mdogo mpaka kwenye location. Alipofika sehemu akagonga zake mlango. Alipogonga mlango, ghafla mlango kafunguliwa na jamaa. Jamaa akamuuliza, wewe ni Charlie? Binti akasema ndo mimi Charlie.
Jamaa akamwambia ingia ndani twende tukafanye kazi yetu. Charlie alipofika ndani akawa anamwangalia yule jamaa akawa muelewi. Yule Charlie akamwambia siwezi kufanya chochote bila kunipa hela, yani bila pesa mimi sifanyi chochote, hakuna kitachofanyika. Jamaa akasema ah, kumbe ni shida tu ni hela, basi hiyo pesa mimi nitakupa. Jamaa alienda akaenda kufungua sehemu na akatoa pesa. Alipotoa ile pesa ilikuwa kama $100, akampa $100, akasema pesa yako ni hii hapa, naomba basi tufanye kazi ambayo imekuleta hapa. Charlie akaanza kujiandaa mdogo mdogo, akatoa vile vifuko vyake ili azuge na paki nguo. Yule jamaa akamwambia aha, kumbe hivi ndio unavyotumia kwenye kazi yako. Charlie alivyosikia ile kauli ilimuogopesha sana. Maana yake akaanza kuhofia kwamba huyu ni mtu ambaye anamjua zaidi, hadi kumuuliza kwamba hivi ndivyo unavyovitumia kwenye kazi yako. Pale pale mambo yakawa mazito. Charlie akahisi kabisa huyu ni mtu mbaya pembeni yangu. Jamaa akatoa bastola ili anataka ampige tu Charlie. Charlie naye kujitetea, ghafla ikaingia jeshi. Kumbe huyu ni mkuu wa kikosi cha kupambana na mavampire, na leo hii alikuwa anataka muangamize huyu mwanadada kwa kuwa alikuwa amepoteza watu wengi sana katika huu mji. Charlie akaanza kupambana, ila Charlie alikuwa ni bibia kiboko sana. Alipambana na wanajeshi karibia wote na akaweza kuangamiza pale pale, ila alichojisahau yule general alimwahi kwa shoti, akampiga shoti Charlie pale pale akazimia. Anakuja kuzinduka yuko kwenye chumba amefungwa minyororo mikononi, ila anahangaika kutoka, alikuwa hawezi. Kumbe amewekwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya kuwaulia mavampire, yani huku vampire hawezi kuchomoka. Na unaambiwa hata minyororo aliyofungwa haijafungwa sio chuma, ni shaba ngumu ambayo hata vampire hawezi kuivunja. Charlie akawa anasema naomba mniachie, nataka nitoke. Jamaa akamwambia una machaguo mawili tu, aidha ujiunge na kikosi changu cha kupambana na mavampire au tukuangamiza na mionzi. Ila Charlie alikuwa na dharau sana, akasema mimi siwezi kujiunga na kikosi chako, mimi nitabaki hapa hapa na nitapambana, nitatoka. Kumbe Charlie alikuwa anajidanganya bwana, hiki kikosi kilikuwa ni hatari zaidi na hakuna mtu ambaye anaweza kukidhibiti kwa kuwa ni kikosi cha siri cha serikali cha kupambana na mavampire. Sasa Charlie akaambia tunakupa sekunde 10 tu, usipotujibu basi utaangamia, ila utatuambia. Charlie akadhani utani. Ghafla ile koki ikafunguliwa ili kutoka mionzi mikali ya kumwangamiza. Basi Charlie akakubali pale pale kujiunga na kile kikundi cha kupambana na mavampire, na huu ndo mwisho wa mzigo wetu.